Haleluya. Wacheni tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunalienzi jina lako tukisema ya kwamba unastahili. Mungu wetu, wewe unatupenda na ni wewe unaongoza hatua zetu. Asante kwa hii nafasi ambayo Bwana umetupa tuweze kuwa na ushirika kuzunguka neno lako ambalo umeshusha katika majira haya. Ninaomba neno hili Bwana uweze kulivuvia, liweze kumsaidia kila mmoja wetu, maana unajua haja zilizo katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba uguze kila mmoja kwa njia ya kipekee, na Mungu wetu matarajio yaliyo katika mioyo yetu Bwana uweze kukutana nayo. Tunajiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Takasa mioyo yetu, tusamehe dhambi zetu Bwana, na uondoe chochote ambacho si neno lako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati umesimama hivyo, ningetaka tufungue kitabu cha Kutoka 17. Kutoka 17 tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa sita. Kutoka 17 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara la Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali. Jabali ni mwamba. Juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Kwa muda ambao si mrefu, ningetaka kuongea juu ya mwamba uliopigwa. Mwamba uliopigwa. Kama tungeongea kwa Kiingereza tungesema the smitten rock. Mwamba uliopigwa. Na mwamba huu ambao ulipatia wana wa Israeli maji, tunajua ya kwamba ni mfano wa Israeli, ni mfano wa Kristo. Israeli walikuwa katika safari, wanatoka Misri wanaenda katika nchi ya ahadi, na kwa sababu hiyo safari ilichukua muda, walipata changamoto nyingi. Kuna wakati wanahitaji maji, wanahitaji kingine, na Mungu aliweza kuwashughulikia kwa njia zote katika hii safari. Na walifika mahali wakapata kiu na wakapata shida ya maji, na walipopata shida ya maji na wakapata kiu, basi wakaanza kumlilia Musa na wakaanza kuwa wakali mpaka Musa akahisi ya kwamba hawa watu wanaweza kunipiga mawe, wanaweza kunipiga mawe kwa sababu ya vile ambavyo sasa wamekosa maji. Wajua wale watu wengi pale ni wale hawako wanaamini, walikuwa wamejaa kutokuamini. Shida kidogo ikitokea wanaanza kunungunika na wanatamani kurudi Misri. Wakipata shida kidogo wanasahau ya kwamba wanaenda katika nchi ya ahadi, wanatamani waende ama warudi mahali ambapo walitoka. Kwa hivyo Musa wakati walifika mahali hapa, Mwenyezi Mungu akamwagiza atoe ile fimbo yake aweze kupiga ule mwamba ambao ulikuwa unawafuata. Tunasikia maandiko yakisema ya kwamba Kuna mwamba. Mwamba ni jiwe kubwa, mwamba ambao ulikuwa unafuata wana wa Israeli wakiwa katika hii safari, akaambiwa aweze kupiga ule mwamba, na wakati alipiga ule mwamba na mwamba ukapasuka mahali, maji yalianza kutoka, na yalikuwa ni maji mengi sana, ni kama mto ambao ulitoka ndani ya mwamba, kwa sababu yale maji yaliweza kutosha watu milioni 2 pamoja na mifugo yao. Kwa hivyo ni kama mto ambao ulitoka ndani ya mwamba. Nabii anasema hayakuwa matone ya maji, ilikuwa ni kama mto ambao ulivunja kutoka kwa ule mwamba na wakawanywesha wana wa Israeli watu milioni 2 pamoja na mifugo yao. Biblia inasema hivi, na tutasoma hapo ya kwamba ule mwamba ulikuwa Kristo. Maana huwa tunasema hivi, Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ukiona kitu katika Agano la Kale ujue hakiko pale tu, kiko pale kukiwa na sababu, na ukija katika Agano Jipya utapata uhalisi wa kile ambacho unaona mahali pale. Mara nyingi jambo moja katika Agano la Kale linaweza kuangazia mambo mengi yakifanyika katika Agano Jipya. Hebu kwanza tusome Wakorintho wa kwanza na mlango wa 10. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 10 tuweze kuona juu ya mwamba vile Paulo anasema hapa juu ya ule mwamba ambao ulifuata wana wa Israeli. Ili nifike mahali ambapo ninatazamia kufika. Wakorintho wa kwanza 10, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe watu wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walisikiza hapa, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lile jiwe ama ule mwamba ambao ulikuwa unafuata wana wa Israeli kule jangwani kilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Ya kwamba mwamba huu, wakati hao watu walifika mahali wakawa na shida, Musa aliagizwa na Mungu aweze kupiga ule mwamba, na alipopiga ule mwamba, mto ukavunja kutoka kwa mwamba, ukaanza kuwanywesha hao watu milioni 2 maji pamoja na mifugo yao. Yalikuwa ni maji ya kutosha. Na ikafika mahali tena, ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 20, ikafika mahali tena ni kama yale maji yakadidimia kutoka kwa mwamba. Angalia vile nabii anasema katika ule ujumbe ambao unaitwa sikukuu ya Baragumu. Nadhani kama si sikukuu ya Baragumu ni kutambua siku yako na ujumbe wako, lakini naona kama ni sikukuu ya Baragumu. Nabii anasema kwa miaka 2000, yani kupitia nyakati saba za kanisa, Roho Mtakatifu baada ya nyakati za mitume, tuseme hivyo, Roho Mtakatifu alikuwa amefungwa na mafundisho ya kidhehebu na itikadi, na atafunguliwa aweze kurudi kanisani wakati wa jioni. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu na huwezi kumfunga hivi, inamaanisha ya kwamba wakati wa nyakati saba za kanisa, wakati kanuni za imani, mafundisho ya uongo yalipoletwa ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu hangeweza kuendelea sana pale, kwa sababu yeye hudhibitisha neno peke yake, hawezi kudhibitisha uongo. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu anafungwa na hali ya kwamba kwa vile hakuna utimilifu wa neno, hawezi kufanya kazi kwa njia timilifu. Sasa haya maji yakadidimia tena. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 20, maji yakadidimia. Na kwa sababu Musa alikuwa amepiga huu mwamba mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka 17, hakutakiwa kupiga mwamba tena sasa. Alitakiwa sasa, kwa sababu mwamba umeshapigwa mara moja ya kutosha, aunenee mwamba uweze kuleta maji. Lakini kwa sababu ya hasira, kwa vile ambavyo amesongwa na watu tena, na hawa watu walikuwa na ukali mwingi sana na kutokuamini, kwa sababu ya hasira, badala ya Musa kufanya vile Mungu alimwambia anenee mwamba, yeye alipiga mwamba mara nyingine. Na alipopiga mwamba, maji yalitoka. Kuna jambo ambalo unaweza kufanya na uone ni sawa, wewe unabarikiwa, hakuna shida, unafanya hivyo na baraka zinakuja, ingawa ni mapenzi ya kuruhusiwa. Mapenzi ya kuruhusiwa pia yanaleta baraka, lakini mwishowe yatakuumiza. Musa badala ya kunenea mwamba akiwa na hasira akaupiga tena kwa sababu ya kusongwa na watu, na ni kweli maji yalitoka, lakini Mungu akamuita kando. Akamuita kando, akamwambia sasa njoo. Umejitukuza ukitumia nguvu zangu, na sasa kwa ajili ya jambo hilo ingawa ulikuwa unataka sana kuingia katika nchi ya ahadi, hutaingia mahali pale kwa sababu hukunitukuza mimi, ulijitukuza wewe ukitumia nguvu zangu. Na hiyo inakuonyesha jambo lingine, hasira iko na hasara nyingi sana. Hasira ni hasira ya Musa ambayo ilimzuia kuingia katika nchi ya ahadi. Hakupotea, alienda mbinguni, lakini alikuwa anatamani sana kuingia katika nchi hiyo, lakini kwa sababu ya hasira yake akaenda kinyume na neno, akaugonga ule mwamba. Na wakati aliugonga, kwa sababu sasa hakufanya vile Mungu alimwambia, japo maji yalitoka, Mungu alimwambia hutaingia mahali pale. Mapenzi ya kuruhusiwa yanaweza kuleta baraka, lakini mwishowe yatakuletea shida. Nadhani tunaona jambo hilo ya kwamba hayo ni mapenzi ya kuruhusiwa. Na tena nabii anasema hivi, wakati Musa alifanya hivyo, alionyesha ya kwamba ule upatanisho wa Yesu Kristo ni kitu kidhaifu, hakitoshi mara moja. Maana mnajua Yesu Kristo ambaye sasa angekuja kufa baadaye kwa ajili ya dhambi za watu, alikuwa afe mara moja ya kutosha, sio mara mbili. Kwa hivyo wakati Musa anagonga ule mwamba, inamaanisha mara ya pili, inamaanisha ya kwamba ni kama kupeleka Yesu Kristo pale Calvary mara mbili. Ni kana kwamba ile sadaka haikutosha mara ya kwanza, ndio sababu inabidi sasa auawe tena. Na mnajua wale watu ambao huwa wanaua Yesu Kristo mara ya pili, kulingana na Waebrania 6, mtu ambaye ameonja nuru, mtu ambaye ameona ile kweli na amekataa kuendelea, yule hana msamaha wa dhambi, yeye ameisha milele. Kusulubisha Kristo mara ya pili hakuna msamaha wa dhambi. Ni mtu ameona, ameonja nuru, amehisi nguvu za Mungu, amelionja neno nzuri la Mungu, akigeuka na akose kuendelea, Biblia inasema ya kwamba ameifanya ile damu ya Yesu Kristo iliyomtakasa kuwa ni kitu bure. Hakuna msamaha. Ile ni dhambi ambayo inaongoza katika mauti. Musa alifanya hivyo, na ndio sababu Mungu alisema hataingia katika nchi ya ahadi. Tukija katika Agano Jipya, kwa sababu sisi husema ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na uhalisi wa mambo haya ni katika Agano Jipya. Tunajua ule mwamba halisi, mwamba halisi kabisa ambao unagongwa ili watu wapate maji ya uzima, tunajua ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mwamba wa uzima. Yesu Kristo ndiye mwamba wa uzima, na yeye ndiye anafaa kugongwa, ama alifaa kugongwa ili maji ya uzima yaweze kutoka ndani yake. Kumbuka Yesu Kristo akiongea na mwanamke Msamaria vile alimwambia ya kwamba kama ungalijua ni nani anaongea nawe, ungemuomba maji ya uzima. Na huyu mama akasema, nipe haya maji nisije ninakuja kuteka maji hapa. Tena ukisoma Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39, siku moja Yesu Kristo akaenda katika karamu ya vibanda. Na siku ya mwisho ya ile karamu ya vibanda akasimama miongoni mwao akasema ya kwamba ikiwa kuna mmoja ambaye ana kiu, hebu na aje anywe maji ya uzima. Unaona? Akasema ya kwamba yule ambaye ataniamini, kutoka ndani ya tumbo lake kutakuwa na mito ya uzima. Na maandiko yanaeleza hapo mbele ya kwamba kwa kusema hivyo Yesu alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu ambaye wale wanamwamini wangejazwa kwaye baada ya Yesu Kristo kutukuzwa. Kwa sababu mpaka saa hiyo Yesu hakuwa ametukuzwa, lakini akisha kutukuzwa basi wale wanamwamini wangejazwa na hayo maji ya uzima, kwa sababu hayo maji yalikuwa ndani yake. Kwa hivyo kama anaongea juu ya maji na anamwambia mama Msamaria yeye ndiye ana maji ya uzima, inamaanisha yeye ndiye alikuwa ni yule mwamba na maji yalikuwa yamefungiwa ndani yake, na ili haya maji yatoke yaweze kusaidia wanafunzi, alihitaji kupigwa kama ule mwamba vile ulipigwa pale. Maana ikiwa kile ni kivuli, lazima kile kivuli kiwe na uhalisi wake katika Agano Jipya. Na Yesu Kristo akapelekwa Calvary, na Yesu Kristo akapigwa, akagongwa pale. Maandiko yanasema ni Mungu alifanya hivyo. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba Inatoa unabii katika Agano la Kale, nitampiga mchungaji kichwa, nao kondoo watatawanyika. Na tunajua hicho ni kile ambacho kilifanyika wakati Yesu Kristo alienda akashikwa na Wayahudi na akapelekwa kwa watu wa mataifa Warumi, na mwishowe akapelekwa pale Calvary. Wanafunzi wake walitoroka, walitawanyika. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye ule mwamba ambao uligongwa. Wale watu ambao walikuwa kule jangwani katika Kutoka kwa Kwanza walikuwa na kiu cha kawaida, kiu cha maji, hawapati maji. Lakini sasa hawa watu walikuwa na kiu cha kiroho, walikuwa wanahitaji maji ya uzima, sio tu maji ya kawaida, walikuwa wanahitaji maji ya uzima. Na kama hawangepata haya maji wangeangamia. Na hivyo ndivyo mteule huwa anahisi wakati ambapo anatarajia ajazwe na Roho Mtakatifu na hajajazwa na Roho Mtakatifu, anahisi kana kwamba anaweza kufa kwa sababu ya kiu cha kiroho. Na hawa watu walikuwa na kiu cha kiroho, walikuwa wanahitaji haya maji, na Yesu Kristo akapelekwa pale Calvary. Na kwa sababu yeye ndiye alikuwa ule mwamba katika Kutoka kwa Pili, Musa alikuwa na Kutoka kwa Kwanza, na Yesu Kristo alikuwa ni kule Kutoka kwa Pili. Anatoa wanafunzi katika itikadi za Wayahudi na mila za Wayahudi na mambo ya sheria, aweze kuwaleta katika nchi ya ahadi. Na nchi ya ahadi ya Agano Jipya ni kuzaliwa mara ya pili, kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo ilifanyika siku ya Pentecost wakati walijazwa na Roho Mtakatifu. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo Yesu Kristo alipogongwa pale Calvary akiwa ni yule mwamba, na tunasema maji yalikuwa ndani yake kwa sababu maji ni Roho Mtakatifu, alikuwa anahitaji kugongwa ili yale maji yaachiliwe ambayo yalikuwa ndani yake, vile tumesoma katika ule mwamba pale. Na Yesu Kristo akagongwa. Nimewahi kuongea tena juu ya huo mwamba hapa, nikasema ya kwamba wakati Musa aligonga mwamba, hiyo ilikuwa ni Calvary, na wakati maji yalitoka ilikuwa ni Pentecost. Unaona, kwa sababu Yesu Kristo alipouawa pale ilikuwa ni wakati wa sikukuu ya Pasaka, lakini majuma 7 baadaye wakati Roho Mtakatifu alikuja, hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Pentecost. Ni uzima wa ile sadaka, ni uhai wa mwanakondoo ukirejea ndani ya kanisa. Na Yesu Kristo alipogongwa pale Calvary, baada ya kugongwa maji yakatoka, maji yakaachiliwa yale yalikuwa ndani ya mwamba, yasaidie watu ambao walikuwa na kiu cha kiroho, watu ambao wangeangamia kama hawangepata Roho Mtakatifu. Ni kama vile nabii anaongea juu ya Buddy Robinson, yule ndugu ambaye alikuwako zamani za akina John Wesley, ambaye huyo ndugu alikuwa na hasira sana. Alikuwa na hasira sana, na nimewaonesha hasira ni hasara. Unaona vile ilifanyia Musa, kama vile tumefanya hapo awali. Alikuwa na hasira sana huyu ndugu, kwa sababu hata punda wake yule wa kufanya kazi, kama unajua wakati mwingine punda anaweza kuwa msumbufu, najaribu kumsukuma na hataki kwenda. Huyu ndugu alikuwa anakasirika, anachapa huyu punda, anaona kuchapa hakutoshi, anaanza kutafuna masikio ya yule punda kwa meno yake akiwa na hasira nyingi sana. Na siku moja akaona haya mambo yametosha, ninahitaji kugeuzwa, ninahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu peke yake awezaye kukugeuza. Na wakati akifanya kazi na yule punda, kapiga magoti kwenye shamba akasema, nitaomba mpaka nipate Roho Mtakatifu. Nisipopata sitatoka hapa, nitafia hapa nikitafuta Roho. Wakati Bwana atakuja mara ya pili, atapata mifupa yangu hapa, angalau isemekane huyu ni mtu alifia hapa akitafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu, aondokee utu wa kale. Aondokee nini? Samahani. Kufa hapa akitafuta Roho Mtakatifu aweze kuondokea ule utu wa kale. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, na nabii anasema ukimaanisha business, ukimaanisha biashara kabisa na Mungu, Mungu atawajibika. Alijazwa na Roho Mtakatifu, na kutoka hapo akawa ni mhubiri wa Injili. Nimewahi kusoma baadhi ya mambo ambayo alisema. Alikuwa ni mhubiri wa ajabu sana, ndugu Buddy Robinson. Na hivyo ndivyo ilivyo, ya kwamba hawa watu nao walikuwa na kiu cha kiroho, na wakaona wasipopata msaada wanaweza kuangamia. Wanaweza kuangamia wasipopata msaada wa kiroho. Na ndipo sasa wakati mwamba uligongwa, hiyo ni Calvary. Baada ya majuma 7 ni Pentecost, ni maji kutoka kwa ule mwamba. Maji kutoka kwa ule mwamba yakaja kwa wanafunzi hawa ambao walikuwa wameamini Yesu Kristo. Wayahudi tunajua walimkataa Yesu Kristo, lakini maandiko yanatuambia wale wote ambao walimkubali, walimpokea, aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hakuwafanya mbegu za Mungu kwa sababu walikuwa ni mbegu za Mungu, lakini alifanya nini? Aliwapatia uwezo ama nguvu ya kurudi katika nafasi yao ya uwana. Tuweke hivyo katika lugha ya ujumbe uweze kuelewa. Si nabii anasema hivyo? They were restored into sonship. Wanarudishwa katika nafasi ya uwana kwa sababu walikuwa ni wana, sikiza, wana wapotevu. Unaona yule mtu anaitwa mwana mpotevu, si unaona description, yani maelezo ya kuwa mwana hayaondolewi. Neno mwana haliondolewi, mwana linawekwa pale, lakini ni mpotevu, lakini ni mwana. Na wewe ukiwa mbegu ya Mungu, ulikuwa mwana na binti ya Mungu, lakini ambaye amepotea. Na maandiko yanasema ya kwamba wale walimpokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu na binti za Mungu, na uwezo ule ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakurudisha katika nafasi yako kama mwana na binti ya Mungu. Hakufanyi mbegu ya Mungu, wewe ni mbegu ya Mungu kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anakurudisha katika ile nafasi, kwa sababu ulikuwa nje ya ile nafasi, ulikuwa katika upotevu. Kwa hivyo siku ya Pentecost, baada ya ule mwamba kugongwa na ule mto ukatoka, ule mto ukaja kunywesha wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa na kiu cha kiroho. Wakajazwa na Roho Mtakatifu, na kwa kujazwa na Roho Mtakatifu wakawa wamezaliwa mara ya pili. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili na uhai wa Yesu Kristo ukaonekana ndani yao, walianza kupata maono, walianza kupata ishara na maajabu na miujiza ya kipekee na nguvu ya ufufuo, resurrection power, nguvu ya ufufuo ya Bwana Yesu Kristo ikaonekana katika maisha yao, na wakawa na umoja wa imani kwa sababu ya yale maji kutoka kwa mwamba. Na haya maji uzuri wake ni maji ya uzima, hakuna kunyauka. Na ndiyo sababu Yesu alisema katika Yohana 7 mstari wa 37 ya kwamba yule ambaye ataamini kutoka ndani yake kutakuwa na maji ya uzima yakibubujika kila wakati, ni uzima wa milele. Na pale awali alikuwa amemwambia mama Msamaria, yule ambaye atakunywa maji ambayo nitampa, maji ya uzima, hakuna siku atapatwa na kiu tena. Unajua katika hii dunia haijalishi utakuwa nani. Unaweza kuwa rais, unaweza kuwa mtu mashuhuri, unaweza kuwa na utajiri, unaweza hata kuwa mhubiri mashuhuri. Hiyo haiwezi kuondoa kiu. Kile kinaondoa kiu katika maisha ya mwanadamu ni wakati Mungu anaingia ndani yake. Kingine hakiwezi kuondoa kiu. Wakati Mungu anaingia ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni hicho peke yake kinaweza kuondoa kiu kilicho ndani ya mwaminifu. Haleluya. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaondoa kiu ndani ya maisha ya mwaminio. Sio kuwa na jina, sio kuwa mhubiri, sio kuwa mtu mashuhuri, sio kuwa na utajiri, sio kuwa unaonekana katika TV ya kitaifa. Hiyo haiwezi kuondoa kiu katika maisha yetu. Kile kinaondoa kiu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, maji ya uzima kutoka kwa mwamba. Yanasafisha, yanaondoa utu wa kale. Unazaliwa mara nyingine. Udhaifu wako Mungu anaanza kushughulikia na kuondoa. Unaanza kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu na unaanza kutembea kulingana na nia ya Yesu Kristo, sio kulingana na taratibu za ulimwengu. Ni kwa sababu umepata haya maji ya uzima. Na haya maji yanapatikana siku ya leo. Unaona, wanafunzi wakapata yale maji ya uzima kutokana na mwamba uliopigwa. Na je, siku ya leo mwamba umepigwa wapi? Wakati nabii alikuja hapa duniani, ndugu Branham aliwapata Wapentekoste wakiwa katika dunia. Alipata kanisa likiwa wakati wa Laodikia. Laodikia ilianza mwaka 1906, 1906. Nabii alizaliwa miaka mitatu baadaye na akaanza huduma yake miaka ya 30, na kufikia mwaka 46 Wapentekoste walikuwa wameanza kunyauka. Wale ambao walianza hapo mwaka wa 6 walikuwa wameanza kunyauka. Na tena nimekuambia ya kwamba wakati kanisa la mitume lilianguka, nguvu za Roho Mtakatifu kupitia nyakati zilianza kudidimia. Zilianza kudidimia kupitia nyakati. Ndio sababu unasikia akisema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amefungwa na mito ya madhehebu, lakini angefunguliwa jioni na ujumbe wa jioni, Kristo mwenyewe aweze kurudi ndani ya kanisa. Kwa hivyo nabii alipata watu wako katika hiyo hali, watu ambao maji ya uzima karibu yameisha, yanazidi kudidimia, watu ambao ingawa Roho Mtakatifu alimwagika kule Los Angeles 1906 ili aweze kuleta kizazi cha Wapentekoste na karama zikarejeshwa, hawa watu kabla ya kwenda kwa muda mrefu, basi wakatengeneza dhehebu, wakatengeneza madhehebu kuonesha ya kwamba hawakuwa katika hatua ya punje ya ngano, walikuwa katika hatua ya makapi, na makapi yanaweza kutengeneza dhehebu, na dhehebu unajua ni uhai unatoka, kwa sababu watu wametengeneza mipango ya binadamu, uhai unatoka unaenda kizazi kingine. Na hawa watu wangekuwa dhehebu kwa sababu hawakuwa katika hatua ya mbegu ya punje, walikuwa katika hatua ya makapi. Na wakati watu wanatengeneza madhehebu, Roho Mtakatifu anaondoka miongoni mwao. Sasa nabii amekuja kanisa likiwa namna hiyo. Kwa hivyo anakuja wakati kiu kinaingia, kiu cha kiroho. Anakuja wakati kiu cha kiroho kinaingia, na ni wakati wa kupiga mwamba tena. Na hiyo ndio sababu mwaka 62 mwishoni, wakati akisimulia ndoto sita na lile ono la malaika saba, na akahubiri ujumbe wa Bwana, huu ndio wakati. Ndoto ya ndugu moja huwa tunasema ya kwamba aliona mwamba ukipigwa. Mwamba ulipigwa pale, nabii alionekana na kifaa kama mtaimbo. Baada ya kufundisha neno ambalo limeandikwa juu ya mlima, na ule mlima ni Biblia. Kumbuke hivyo, na Biblia ni Kristo. Biblia ni Kristo kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, na amefundisha yale yameandikwa kule juu. Wakati Mungu nabii alikuwa anafundisha siri ambazo zimeandikwa juu ya kitabu. Anafika pale juu sasa, kuna jambo lingine ndani ya huo mwamba ambalo halikuandikwa jambo lolote, na lilikuwa limefungwa kwa sababu anasema kulingana na vile Mungu aliumba dunia, hiyo sehemu haikuwahi kuangaziwa na jua. Na hiyo ni kusema ni sehemu ya neno ambayo haikuwahi kufunuliwa kwa wanadamu. Ndio sababu anasema haikuwahi kuangaziwa na jua. Na hapo yeye, kwa sababu yeye ndiye Musa wa wakati huu, akachukua kifaa kama mtaimbo akagonga ule mwamba. Mwamba ukapasuka kama tu vile ulipasuka wakati wa Musa. Mwamba ukapasuka, ukaonekana jiwe jeupe. Na hilo jiwe jeupe ndilo linahitajika ili kusaidia waaminio katika hizi nyakati. Na anapiga huu mwamba wakati nyakati saba za kanisa zimeisha. Kumbuka nyakati saba za kanisa zilimfunga Roho Mtakatifu asiweze kufanya kazi kwa njia kamilifu. Mara ya mwisho Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa njia kamilifu ilikuwa ni wakati wa mitume. Baada ya mitume hakufanya kazi kwa njia hiyo, maana wakati kanuni za imani zilipoingia, basi Roho Mtakatifu asingeweza kufanya kazi kwa njia timilifu kwa sababu amefungwa na hali. Mahali kuna kanuni za imani, Mungu hafanyi kazi. Mahali watu wanaleta mapokeo ya wazee, Mungu hafanyi kazi. Mungu anafanya kazi mahali watu wanasimama na neno. Kwa hivyo nabii anasema hiki kitabu cha mihuri saba, siri za Mungu, hapo tunaongea juu ya jiwe jeupe, anasema hakingefunuliwa mpaka nyakati za kanisa ziishe. Na tunaona pale katika kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 20, Yesu anabisha akiwa nje kwa sababu ametemwa na kanisa la Laodikia. Na hiyo inamaanisha ya kwamba nyakati zimeisha, nyakati za kanisa, na ametemwa na hizo nyakati, anabisha akiwa nje. Nabii anasema kile kitabu hakingefunguliwa mpaka zile nyakati za kanisa ziweze kuisha. Nyakati za kanisa zikiisha, basi kile kitabu kinafunguliwa. Na hiyo ni kusema ya kwamba ule mwamba unapigwa tena, kwa sababu yeye ndiye alikuwa Musa wa kizazi hiki, ni nabii wa Kutoka, Exodus prophet. Mwamba unapigwa, na baada ya mwamba kupigwa, jiwe jeupe pale likaonekana, na hapo ndipo siri ya Mungu inatoka, na hapo ndio mto wa uzima unatoka, kwa sababu nabii anasema ujumbe wa jioni utafungulia Roho Mtakatifu aweze kurudi ndani ya kanisa. Soma ujumbe sikukuu ya Baragumu, ya kwamba ujumbe wa jioni utamrudisha Kristo mwenyewe ndani ya kanisa, maji ya uzima, kwa sababu mwamba umepigwa pale. Mwamba ukapigwa baada ya hizi nyakati za kanisa kuachiliwa, kukaonekana jiwe jeupe, ni ile mana ambayo ilikuwa imefichwa, na hapo ndipo kunatokea mto wa uzima na kila kitu ambacho biharusi anahitaji katika hii safari kumwezesha kwenda mbinguni.
Hicho ndio kilikuwa kinatakikana. Na saa ile watu wanakuja wanajiita mjumbe wa nane ama wanaleta fundisho la uongo, wanajaribu kupiga mwamba mara ya pili vile Musa alifanya, na ni kosa kubwa sana kujaribu kupiga mwamba mara ya pili. Hiyo ni kusema mimi ni mjumbe wa nane, kwa hivyo ninaleta yale mambo nabii hakuleta. Unataka kupiga mwamba tena, na mwamba ulipigwa mara moja ya kutosha, Mungu akitumia Musa kwa wakati. Kutoka hapa sio kupiga mwamba tena, kutoka hapa ni kunenea mwamba. Unafaa kunenea mwamba Kristo ambaye amefunuliwa kupitia nabii wa Malaki 4, unafaa umnenee yeye kwa ajili ya mahitaji yako. Na wakati huu mwamba unapigwa, unaachilia maji ya uzima, Roho Mtakatifu. Maji hayo yakija kwetu yanarejesha kanisa lingine la kimitume, yanarejesha kanisa la kimitume. Waaminio wanazaliwa tena, si kuzaliwa ndani ya nyakati saba za kanisa, ni kuzaliwa wakati wa jiwe la kilele, ni kuzaliwa wakati wa biharusi, kwa sababu hapo ndio omega. Mitume walikuwa ni alfa, ni mwanzo, na sisi ni omega, ni mwisho. Na hapa katikati baina ya alfa na mwisho ilikuwa ni wakati wa madhehebu. Mungu hakuweka jina hapo. Baina ya alfa na omega hapa katikati hakuwapatia jina, kwa sababu zilikuwa ni nyakati za kidhehebu. Natumai tunaona jambo hilo. Na huwezi kupiga mwamba tena siku ya leo, mwamba umepigwa mara moja ya kutosha. Lakini kuna watu hawana habari ya kwamba mwamba umepigwa, na ndio sababu kuna watu katika ujumbe wanasema muhuri wa saba haujafunuliwa, kwa sababu ule ndio muhuri wa saba pale, hapo kuna jiwe jeupe. Ikiwa muhuri wa saba haujafunuliwa, basi wale watu hawatazamii kupata maji kutoka kwa mwamba. Naona ni kama wale watu huwa wanasema ya kwamba muhuri wa saba haujafunuliwa. Hiyo ni kweli kwao, kwa sababu hawajafunguliwa macho waone kile Mungu amefanya. Lakini mwingine anajua muhuri wa saba umefunuliwa na anaishi kwa huo muhuri, na huo ndio uzima wake. Kwa hivyo wakati mwamba unapigwa siku ya leo, maji yanaachiliwa pale, yanakuja kwetu, yanakuosha, unajazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa kiumbe kipya, unawekwa katika nafasi yako ndani ya Kristo, unaanza kuona maono, unaanza kufuatwa na ishara na maajabu. Utu wa Yesu Kristo unaonekana ndani yako, ni kwa sababu ya maji kutoka kwa mwamba. Na siku ya leo unaweza kunena na mwamba, kwa sababu mwamba umeshapigwa. Unaweza kunena kwa mwamba, mwamba ukuletee kuzaliwa mara nyingine. Mwamba ukigongwa ni Calvary, maji yakitoka ni Pentecost. Unaweza kunena na mwamba siku ya leo, unaweza kuzaliwa tena kutokana na maji ya mwamba. Unaweza kupata uponyaji, unaweza kupata amani, unaweza kupata furaha, unaweza kuondolewa uoga, unaweza kupata ufunuo baada ya ufunuo kwa sababu ya maji kutoka kwa mwamba. Wacheni tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunajua neno lako peke yake ndilo kweli. Asante Bwana kwa sababu ya mwamba uliopigwa nyakati hizi za mwisho, ili tuweze kupata maji ya uzima, utu wa Roho Mtakatifu uweze kuingia ndani ya kanisa. Ninaomba umsaidie kila mmoja wetu. Jambo hili Bwana livunja kutoka kwa ule mwamba na kumiminika kumwelekea na kuingia katika maisha yake, kumsaidia kwa kila njia. Haribu kazi ya shetani Bwana, jitukuze katika maisha ya waaminio, na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu Wesley,